Na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah kuhifadhi, Allah kuweke na kupe kila la kheri. Semeni amin. Tunaposema pia tuombee na viongozi wetu, Mufti pia ni kiongozi wetu, na mashekhe wote hapo waliokuwepo hapa ni viongozi wetu. Na mwanawachuoni Al-Fudail ibn Iyad alikuwa akipenda kusema law anna li da'watun mustajabatun la saraftuha lisultan, lau ningelijua ya kuwa nina chance ya kuomba dua moja tu na nina dua moja tu ya kupokelewa, basi ningelimwombea kiongozi. Mwanawachuoni huyo akaulizwa, wa kaifa dhalika ya aba Abdillah, hili linaingiaje, likoje? Kwa nini una fursa ya kuomba jambo moja kisha unamwombea kiongozi badala ya kujiombea mwenyewe? Akasema, lianna fi salahihi salaha raiya, kwa sababu katika kufanikiwa kiongozi ndio raia wote wamefanikiwa. Kwa hivyo tunaposema tuwaombee na viongozi, tunakusudia viongozi wetu wakuu wa kitaifa na viongozi wetu wa Kiislamu vile vile. Tuko pamoja Waislamu? Wa Haitebo, msikiti huu unaingia watu 3200, watu 3200. Gorofa imekwisha furika, upande wa kina mama wamejeza, IC zinazidiwa, wanaomba pelekewa IC za temporary. Naomba kwa ruhusa yako nitambue uwepo wa viongozi wote katika high table, na naomba radhi ikiwa sitofata itifaki hizi za kidunia. Kwanza natambua uwepo kwa mufti wetu, Shekhe Mkuu wa Tanzania, mzee wetu mwenye mapenzi makubwa na waumini wake na wafuasi wake na sisi vijana wake wa Al-Hikma Foundation. Muda huu ameingia kutoka Tanga. Jambo letu kama tulivyotangaza hapo awali lilikuwa likitarajiwa ni kesho Jumapili, lakini kutokana na dharura alizopata zilizokuwa nje ya uwezo wake, Jumapili ana mambo makubwa, akatuomba tuisogeze mpaka Jumamosi. Tumefanya, na kama mnavyomwona ametuunga. Namwomba Allah na yeye amuunge mkono mufti wetu. Lakini pia natambua uwepo wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wetu Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hai, na atakuwa na nasaha maalumu leo kwa Waislamu wa Temeke na wa Dar es Salaam kwa ujumla kupitia tukio hili. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Abdallah Saleh Ndauga ambaye ni mwenyekiti au raisi wa Hayatu al. Natambua pia uwepo wa Sheikh Taha Suleiman Bane, shekhe letu, mzazi wetu, mlezi cha amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za vile vile tuko naye. Natambua uwepo wa Sheikh Mbwana Urari na kutoka pia mjumbe wa Haia tunaye. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Dr. mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia natambua uwepo wa wetu katulea wengi hapa Temeke, tunaye Sheikh Talib Ahmad pia. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Abdul Wakati, imamu mkuu wa msikiti wa Takwa pale Ilala Bungoni, lakini pia ni mwenyekiti wa maimamu kata ya Ilala. Natambua pia uwepo wa ndugu yangu Amiri Yahya, amiri mkuu wa JAI Tanzania, naye tunaye ndani ya nyumba.
Natambua uwepo wa ndugu yetu Sharif mwenzetu Ba Hassan An-Naufali, yupo pia ametusharif mashallah. Natambua uwepo wa mdogo wetu Sheikh Ali Sidon, mtu wa Qur'ani, muandaaji wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu ya tajwidi. Lakini pia natambua uwepo wa ndugu yangu Imam Suleiman Abdallah, tunaye pia. Natambua uwepo wa ndugu yangu Uthmani Himedi wa Fumo kutoka Korogwe katika Abnaul Markaz huyo. Lakini pia natambua uwepo wa shekhe wetu mwenyeji wa wilaya ya Temeke, shekhe mnyenyekevu katika mashekhe, shekhe mnyenyekevu, Shekhe Zailai, kama zinapigwa kura za katupiga wengi bao, tunaye. Mwisho natambua uwepo wa mwamba, mtoto wa Temeke, mtoto wa Tandika, jeshi la mtu mmoja, Shekhe Muharram Ziwanda. Nadhani hapo sijamwacha jamani. Haya, Mheshimiwa Mufti, yupo kam ndugu yetu Jamali Shayo, yupo hapa. Kuna mtu kaniambia umemsahau Jamali Shayo asije kakuroga, nikamwambia Wachaga sio Wachaga sio wachawi. Wewe kuona mganga atwa swai au masawe. Sasa je, lakini natambua uwepo wa mdogo wangu Saleh Umar, mtu wa Qur'ani na mmoja katika wasimamizi wa shughuli mbalimbali. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hivi sasa naomba nikaribishe Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, rais wa Haia, aje atoe neno maalum kupitia munasaba huu au nasaha za mashekhe mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni dua na kisomo kikubwa cha kuliombea taifa ili Allah aendelee kuihifadhi na uchaguzi huu uweze kupita salama salimini. Sheikh Ndauga, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum. Lezo mwanzo kwamba ni mchango, sitoi mada wala sitoi mawaidha, labda kuleta majumuisho ama taaqibu. Nadhani ni inshallah mtanuia radhi, protocol imezingatiwa kwa sababu muda wenyewe dakika. Katika dakika 5 hizi nilipendelea ni kueleza katika khutwa amalia, katika ni tuseme kwamba labda muhimu, tusitoke tu kwamba fulani alisema vizuri halafu hakuna matokeo ya yale kusema vizuri, halafu tukashindwa kutafuta mazuri kubadilisha yale ambayo si mazuri aliyosema fulani. Anas bin Malik amekaa na watu wa zama zake, sio sisi zama zake, akasema innakum lata'maluna a'mala nikum min ash-sha'ra min ash-sha'r. Alafu akasema wa in kunna lanaudduha fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min almubiqat. Anasema ninyi mnafanya mambo hayo katika macho yenu nyinyi, hayo sisi wakati wa Mtume sallallahu kuwa tunazingatia kwamba yanaangamiza. Hili ni neno ambalo linatokana na yale yaliyozungumzwa na yanayozunguka, yakiwa si naba, ni habari hizi, basi ni kwamba mambo hayo kama hatutawekea utaratibu mzuri wa kujiepusha na mambo hayo ama na hisia hizo ama na fikra hizo ama na habari hizo, basi maana jamii yetu, yakaangamiza mji wetu, yakaangamiza familia zetu na yakatuangamiza wenyewe. Kwa hiyo mambo haya yanayozungumzwa katika sura ya hasi, basi tuwachukulie kwa tahadhari na tuwekee taratibu ya kuto ya kubali na kuto yaendea. Hilo ni moja. Lakini la pili tena ni sasa tunafanya nini? Nikisema tunafanya nini, ninakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kanuni moja nzuri sana. Kanuni yenyewe ni kwamba kutaka kuvunjika amani katika mji wa Makka. Tatizo hilo linafahamika sana, ambaye wanatuambia ni hilful fudhuli. Napokusudia hivyo ni kwamba haraka haraka, dakika moja tu, bwana mmoja, mtu mmoja tu na ufedhuli wake alifanya dhulma. Al-Asi ibn Wa'il ni tajiri mkubwa Maka, alifanya dhulma, kamdhulumu bwana mmoja akatoka Yemen katika kabila za Zabidi kama sijasahau, kamdhulumu yule mtu bwana. Lakini jambo wakati wa dhulma lakini jambo lile yule aliyodhulumiwa alijaribu kutafuta kujinusuru na dhulma, aliamua kutoka Abi Qubais, akaanza kuzungumza ile dhulma aliyofanyiwa na mtu fulani katika mji wa Maka ule. Jambo lile lilivyotoka likawa ni kubwa. Nataka tuelewe kwamba watu watakayemnusuru mtu huyu bwana wa Yemen aliyodhulumiwa, ile aliyofanya dhulma, maana yake na yeye ana awani wake, ana watu wake wangeweza kutoka kumnusuru yeye. Maana yake nini kingetokea hapa? Lakini alitokea mtu mmoja tu huyo, Az-Zubair ibn Abdul Muttalib. Allah sallama alitokea yule bwana akaona haiwezekani hapa, ishara imekuwa ni mbaya, amani ishavurugwa, amani itavurugika, ni viashiria vya kuvunjika amani. Alichofanya yule bwana Zubair ni pale wakakusanyika katika nyumba ya bwana mmoja akiitwa Abdullah bin Jadaan, kwamba waliweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba amani iendelee na amani ilindwe katika utaratibu waliouona wao. Sasa mahalu shahidi na kusudia kusema nini? Baada ya tukio hili kutokea, Mtume alikuwa na miaka 20. Kana ni mdogo kwa umri, hajawa mtume, bado hajawa mtume, lakini alikuwa ni kijana mwenye busara, mwenye hekima, na miaka 20, ni mdogo kuliko wengi tuliokuwepo hapa. Alikwenda kushuhudia mtoto kushuhudia tukio la watu wazima wanakubaliana jambo fulani, wanajadili jambo. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume, nini alifanya? Alikaa na maswahaba zake akawahadithia tukio hili. Baada ya miaka mingi kupita, basi alisema tukio hili baada ya miaka 30 na kidogo. Lakini mtume nini alisema? Nataka tusikilizane vizuri. Aliwaambia mimi nilishuhudia tukio ambalo nililipenda kweli kweli. Akawapa tukio hili akalieleza. Akasema sasa, kama mimi nitaitwa, la uduitu fil, kama nitaitwa katika kuwa sasa na Uislamu huu katika jambo kama hili, mpenzi wa Mtume Muhammad sallama, inabidi uliitikie. Sasa maana yake niitikie katika kwenda kuilinda amani ya nchi yetu na amani yetu na amani ya familia zetu kwa kumfa, lakini amalia kivitendo kutetea amani katika uslubu ambao unakubalika. Nadhani maneno yangu dakika 5 atakuwa anatosha, na baada ya hapo labda na mimi nitoe tu kidogo wito. Sisi kama Hayatul Ulama wanazuoni tulikaa tukaangalia kwamba vita ya kumwomba Mwenyezi Mungu ni kubwa, ni kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tumbembeleze ili amani ipatikane na iendelee kuwepo katika nchi yetu. Na wasaili zote tumezitumia, tumetumia wasaili, zimetumika wasila za asmaullahi wa sifati, Qur'ani imetumika kama ni wasila, lakini vile vile tumetumia wasila wa dua za waja wema, wameomba dua, ni wasila hiyo hiyo. Lakini kuna wasila moja, basi hii wasila ya kila mmoja ashiriki ni wasila wa Al-amalu salih, al-amalu salih, kufanya amali njema alafu kutawassal kwa amali njema hiyo ili Allah atujalie. Kwa hiyo tunaomba inshallah siku ya Jumatatu imebakia ni moja. Jumatatu imebakia. Tuna sunna ya Jumatatu, ni kawaida kufunga. Waislamu wana tabia, wengi wanafunga. Basi tukifunga Jumatatu hiyo jioni wakati wa kufuturu, basi kila mmoja atumie fursa hiyo ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hiyo salama na amani tunayoitaka, kwa sababu hatuna tena wasila wa amali swali kama ni funga na ni kubwa zaidi ya Jumatatu. Baada hapo ni Jumatano uchaguzi. Nadhani nakukaribisheni katika hilo na ninakuombeni katika hilo. Inshallah tukifunga Jumatatu basi tuombe dua jioni inshallah katika hali ya pamoja, kama mtafuturu watu wawili watatu pamoja wangapi, basi pale inshallah muombe dua maalum kutokana na kutawassal kwa amali njema ya siyamu ambayo itakuwa tumeshinda nayo katika mchana huo. Allah atuwafikishe. Aqulu ma tasmaun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila ya kupoteza muda, hivi sasa ni nafasi ya shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa, kama shekhe mwenyeji, kama shekhe mwenye mkoa wake, aje azungumze sasa na Waislamu na Watanzania kwa ujumla kupitia hadhara hii tukufu kabisa, na hapangiwi ya kusema na hapangiwi muda wa kusema. Sheikh Walid, karibu sana.
Ile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo sawa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhakallah. Mheshimiwa mwenyeji wetu Sharifi Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na ndugu yetu Sheikh Kishki ambaye ndiye mratibu wa jambo hili, kwa kuchunga muda na mashehe wote mliopo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, nami nianze kwanza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetujalia neema nyingi ikiwemo hii ya kukusanyika pahala hapa patukufu kwa ajili ya jambo hili kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wale ambao ni sababu ya kutukusanya hapa. Tuseme na amin. Na watengezee mambo yao. Lakini kwa vile ni kikao chenye sura ya ibada, nasi tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu, kwa kuchunga muda nitoe wito kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, sote siku ya tarehe 29 ambao tumefikia umri na tumejiandikisha kupiga kura, twendeni tukapige kura. Semeni inshallah. Tunakwenda kupiga kura kwa sababu ya kutekeleza takwa letu la kikatiba ya nchi yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuishi na kuzaliwa ndani yake. Twendeni wazazi kama walezi, mtu atoke yeye na mkewe na wale wote ambao kwamba wanamtegemea anawaongoza, twendeni tukapige kura. Na baada ya pale turudi majumbani. Huu ni wito wetu wa baraza mkoa. Tuseme ni insha Allah. Tusiitupe fursa hiyo, ni fursa adhimu sana.
Maudhui hizi ambazo kwamba zimehudhurisha lengo la kutunza amani. Kwanza nizungumze na mashehe ambao ndio tunapata fursa hii mara nyingi na kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuongea na arwah. Anatutengenezea Mungu roho Mwenyezi Mungu kama anavyosema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mungu anachagua tuwe tunaongea na watu. Kikubwa mashehe, tuishi na kizazi gani? Kizazi gani tunaishi nacho? Na sana tusijitizame sisi. Nitakupeni mfano. Kweli tupo katika hadhira hii na kuna watu wanatufuatilia huko walipo majumbani, lakini tizameni tu waliokuwa mbele yetu sasa hivi. Nishike Watu waliokuwa mbele yetu. Hivyo hiki ndio kizazi cha Sheikh Bane Umran. Tizameni tu. Watu, hili jambo muhimu sana. Nilitilie nyama hilo. Tizama kisu alichokuja nacho hapa Sheikh Abdallah Ndauga cha Hilful Fudhuli. Nianzie na hicho. Tukio lile Hilful Fudhuli kitarehe lilitokea mwaka 591, ambao miaka ile imekwenda imekusanyika sasa ni miaka 2025. Wenyewe wanakwambia ni miaka 44 kabla ya siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia maswahaba, mimi nilihudhuria kikao hiko miaka 44 nyuma. Kwa nini alifanya vile? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezingatia yeye yupo na kizazi gani. Nadhani naeleweka kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ameangalia yeye na mbele yake kuna watu gani. Anawaambia miaka 44 nyuma, ambao wengi wao walikuwepo pale hawakuwepo. Hapa amechunga tofazi shab masheke kizazi, yani generation of attention deficit, yani shi'b nuksanul intibah, yani kizazi, sijui itakuwa kama matusi matusi hivi Lakini kizazi cha upungufu wa ini, yani tumsalie Mtume Muhammad. Na hii ndio Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni anazungumzia hilo, analistashhidi katika yale maneno ya Allah aliposema, awalam yara wallahu yahkumu la muaqiba li hukmi. Sadaqallahu alazim. Sasa hivi watu hawaoni kwamba sisi twaiendea ardhi tunaipunguza nchani nchani? Mmoja anasema upungufu wa ardhi pale Mwenyezi Mungu anakia pamoja na mengi yaliyotajwa na wanachuoni tofauti, pia kwamba kadiri zama zina ardhi ina hisia ya kupungua na binadamu pia wanapungua mpaka akili zao fulani, hupunguza ukali wa mitaala masomoni. Wakina Mufti anakwambia mimi nimesoma mwisho darasa la 4, mwisho wa darasa, na ndio walioongoza nchi darasa.
Hivi sasa hivi mtu wa darasa la 4 unaweza kumpa nchi? Sasa mtu huyu ukiongea naye huyu ambaye anahitaji miaka 2 kindergarten, miaka 7 primary, miaka 5 4 sekondari, katika kuzungumza naye hakikisha unazungumza kiyeye, sio sawa sawa na unavyozungumza na yule aliyosoma masomo yote miaka 4. Kama naeleweka nadhani. Hivyo hii pia inasumbua kwa sababu ndio hatuna ule umakini wenyewe. Watu wetu wa sasa namna ya kwenda nao hawa ni kama alivyosema Imam Ali karamallahu wajha wa radhiyallahu anhu, anasema hadithu nasa bima ya'lamuna, ongeeni na watu kwa vitu wanavyovijua. Atuhibbuna an yukadhaba Allahu wa rasulu, nyie wasemaji mnataka akadhibishwe Mungu na mtume wake. Maana nini? Aliwaona watu wanazungumza katika zama zile kama wako katika zama zao wao. Jamani, watu tuliokuwa nao ni kizazi cha Chat GTP. Kuna kitu kinaitwa Chat GTP. Chat ni neno la Kizungu, Kiswahili chake soga. Kiswahili chake ni kizazi cha kupiga soga. Hawana habari ya Qur'ani hawa, hawana habari za hadithi, wao wana habari ya Chat GTP. Hata akitaka kujua jina lake lazima afungue huko katika chati. Sisi tunaokaa madarasani kila siku tunakutana na watu wao. Kuna mhadithia hadithi we qala Rasulullah sijui ndio nini, akishamaliza anaenda kufungua kwenye chati yake, nakubaliana na hiyo. Ikiwa inakubaliana haya, ikikataana kesho anakuletea mjadala mpaka hiyo kizazi tunachokwenda nacho. Sasa tukitaka kuzungumza amani ya nchi, amani, lazima uwaambie mfano uliotokea hapa hapa Tanzania, sio wa Palestina. Ilikuwaje? Kuna kipindi Sheikh Masawe, unakumbuka kuna wakati ilivunjika amani hapa? Mimi nakukumbusha mwaka 1978 tarehe 2 Novemba, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwaita watu Diamond Jubilee pale chini ya mkuu wa mkoa wakati ule, akatoa spichi kali iliyoishia na neno la kusema uwezo tunao, sababu na nia. Mzee, unakumbuka maneno yale? Haya, yupi katika watoto hawa hapa anajua neno lile? Lazima uambie ilitokea Tanzania huko nyuma. Nyerere akawaita wazee wa Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa wakati ule, place ilikuwa, venue ilikuwa Diamond Jubilee. Akatoa 2 Novemba 1978, 1978. Nani keshazaliwa hapo? Ukiwa sisi wengine. Jamali ukuwepo hiyo. Ukuwepo katibu wetu wa mkoa. Hii Mwalimu Nyerere aliwaita watu baada ya kuonekana kuna uvunjifu wa amani unaokuja vita hapa. Ndugu zangu watu wa sasa Tanzania hii waligombana kati ya Tanzania na Uganda kwa muda wa miezi 7, mwezi wa 11 1978 mpaka mwezi wa 6 1979. Watu wa tarehe wanasema vita ile ilidumu kwa miezi 7, wiki 3 na siku 4. Tuanzie hapo. Vita 3 na siku 4 tu. Na haikuja hiyo vita Dar es Salaam, haikuja. Iliishia mpakani huko Kiaka, Mtukula, Kagera huko. Vita ile athari, sababu ndio karibu pale, ilidumu kwa muda wa miaka 30, 25 mpaka 30. Nchi ilikuwa haijakaa sawa. Mwalimu Nyerere alitangaza miezi 18 ya kufunga mkanda. Mzee, unaona unafurahi namna hii? Haya ndio maneno yako haya. Miezi, mimi wakati ule niko hai na nina akili zangu, ndio maana nakumbuka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukishuka sasa, tutumieni kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawaelezea watu Hilful Fudhuli, na sisi tuwaambie nyewe watoto nyinyi. Vita ilikuja hapa Tanzania, lakini haikufika hata Mwanza, iliishia Kiaka, Mtukula, Jinja. Yake ilidumu kwa zaidi ya miaka, nchi haijakaa sawa. Sasa vipi Meke, Kariakoo, kule kwetu Mabondeni, Magomeni, hiyo ukiitafuta katika hiyo chati yako hiyo chat GTP pia utaimia aya hapa na hadithi nyingi, we ulitaki. Leo na kuruhusu kijana kabisa kilichotokea. Hili ni jambo nimeona na mimi ni kizuri kuchezea amani. Sisi wenzetu ilipelekea pahala mtu hajulikani kavaa nini, hajulikani kavaa si viatu wala si suruali wala shati, hatujulikani tunakula nini. Hamna chakula maalumu mchana, hakuna chakula maalumu jioni, hakuna chakula maalumu sijui asubuhi. Watu mchanganyiko kwa muda wa miaka 30 na kitu. Na ndio sasa tunarudi sasa tunaingia katika nchi iliyokuwa hivi ambapo tunaweza tukakaa pia tukaeleza mambo haya. Kwa hiyo yote chochote mtakachokiona kule katika mtandao, hakikisheni ile ni soga tu, lakini ukweli ni haya mnaoambiwa na wazee wenu kwa ajili ya kuchunga amani ya nchi yetu. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ni maneno ya mlezi kwa wale ambao anawalea. Maneno ya mlezi kwa anaowalea. Vita vilivyopiganwa vikaishia Kiaka. Ongea dakika tatu, zielezee kidogo.
Salamu alaikum. Jamani, vita mimi nimeshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka kwenye mpaka wa Sudan kule Gulu, nilifika mpaka Gulu. Jamani, hatari. Vita sio mchezo. Msiombe itokee kwetu. Imesha Kagera fariki kifika huko Dar es Salaam ni hatari jamani. Tuombe Allah Allah jamani, vita sifike kwetu, ni hatari. Acheni mchezo bwana. Jambo kubwa sana vita. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ikumbukwe vita ya Uganda na Tanzania ilikuwa ni vita kati ya nchi na nchi. Anayekwambia tukikinukisha itakuwa ni humu humu mtaani tu. Ni mtaani humu humu. Nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, uchochoro kwa uchochoro, ni hatari sana. Sio vitu vya kushabikia kabisa. Mtu Muislamu hivi vitu anavipiga vita, anavikataa. Anakuijia mtu ananyonga mkono ukavaa na rozari, unatangaza, unamuona kidume mtu anatangaza msalaba, afu unajiona na akili timamu. Tujiepusheni na mambo hayo. Sisi tunatakiwa kuwa ni watu wenye kujitambua na kujielewa. Tuna Qur'ani, tuna Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hayo sasa ni neno la rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation akimkaribisha mgeni rasmi Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, falyatafaddal mashkuran maajura.
Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jami'an أحييكم مرة ثانية وثالثة بتحية الإسلام الخالدة. سماحة المفتي مكره أنا عندي سواحلية، الله البلاغة والفصاحة في السواحلية، سواحليتي ضاعت أقول، لكن مهمتي أيها الأحبة أنني أرحب بسماحة المفتي، المجال مجاله والمقام مقامه، لكن أردت هنا، نحن أردنا باسم مؤسسة الحكمة التعليمية، نحن كما قال شيخ نور الدين كشكي، نحن اعتدنا كل 5 سنوات عندما تكون الانتخابات على الأبواب نجتمع نحن، أنا رئيس الحكمة ومدير شيخ نور الدين كشكي وطلابنا جميعا، نجتمع نقرأ القرآن، نتوسل بهذا القرآن بأن الله سبحانه وتعالى يديم لنا نعمة الأمن، وأن هذه الانتخابات تمر بسلام آمنين. هذا كان دأبنا وهذه هي عادتنا، لكن كنا نعملها في المؤسسة داخل، لكن هذا العام أردنا للناس أن يشاركون هذا الخير، لأن أيها الأحبة السلف ثبت عنهم عن ابن عباس وأنس بن مالك ومجاهد وقتادة رضي الله عنهم أنهم كانوا يقولون عند ختم القرآن الدعاء مستجاب، وهذا ثبت عن أنس نفسه رضي الله عنه، كان إذا ختم القرآن جمع أهله ودعا. ونحن أردنا أن يشاركونا إخواننا البقية، الحضور تقريبا 3200 شخص هنا في المسجد، كل الطوابق مليئة كما أخبرت، كلنا قرأنا القرآن، ونوينا اليوم أن نقرأ القرآن 5 مرات كاملا، يعني 5، أن نختم 5 ختمات، يعني 5 القرآن كامل 5 مرات، ثم ندعو بدعاء. كل واحد منا ينوي بحاجته عند الدعاء، وإن الله سيتقبل سبحانه وتعالى عنا. لكن المقصود من هذا التجمع الوطن، أن الله يحميه، أن الله يحمي حكامنا، أن الله يحميهم، وأن ينصر هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين. الله يقول أيها الأحبة كما تعلمون: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. فالقرآن حصن حصين، وهو كلام الله تعالى. النقطة الثانية، تطرق رئيس هيئة العلماء شيخنا شيخ عبد الله نداوغا، قال من الأفضل ما دام يوم الأربعاء هو يوم انتخابات، الأفضل الناس أن يتوسلوا بالأعمال الصالحة، بالدعاء بالأعمال الصالحة، مثل أن يصوم المسلم يوم الاثنين، وعند الإفطار يدعو، الدعاء مستجاب عندما يفطر الصائم. وأنا أضيف يوم الأربعاء أيضا ثبت حديث جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الأربعاء بعد الظهر إلى العصر الدعاء مستجاب. فإذا الإنسان عليه أن يحرص على هذه المواطن التي تجاب فيها الدعوات، ويدعو لنفسه ولأهله ولوطنه. يقول سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نحن في هذه البلدة الطيبة تنزانيا ننعم بأمان زunguni Uislamu.
Mimi kazi yangu leo nimkaribisha Samahat al-Mufti, na sisi kazi yetu al-hikma. Lakini leo tumependa sisi tulete msikiti hii na ndugu zetu Waislamu wengine hawashiriki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas, Anas na wengine walikuwa wanasema baada ya kusoma Qur'ani kamili yote dua inakubalika. Sisi tunatawassal kwa Qur'ani hii, maana uchaguzi apite kwa salama salmin, na tutuambie Watanzania yote na sisi binafsi vile vile ndugu zangu Waislamu. Sheikh Abdullah Ndau akasema tuombe Mungu dua, baada akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tunafanya tawassul katika amal saliha, kama watu watafunga Jumatatu kwa ili amani idume katika nchi yetu, na vile vile Jumatano wenyewe baada dhuhuri mpaka al-asr ina dua mustajab kama sema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushapiga kura yako, ushafanya mambo yako, rudi mwambie Mungu mambo apite salama salmin. Zanguni Waislamu, wa in ta'uddu ni'mat Allah, hapa mimi naishia, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Mungu anasema kama taka nyinyi binadamu kukusanya neema ya Allah kwenu, huwezi kukusanya, huwezi kujua idadi yake ngapi. Na tunajua sisi Samaha Mufti wakati tumesoma al-qawaid al-imlaiya, neema tunaandika ta marbuta, alaysa kadhalik? Lakini neema hii, aya hii imekuja katika Qur'an sehemu mbili, katika sura An-Nahl na sura Ibrahim. Ya ajabu, yuko sehemu neema yuko ta marbuta na neema nyingine yuko ta mabsuta, yani ta ambayo yuko wazi nukta mbili, sio imejifungwa hivi. Maana yake nini? Qur'ani ya Allah ndugu zangu Waislamu ni mu'jiz fi balaghatihi, mu'jiz fi fasahatihi, mu'jiz fi rasmihi. Sehemu nyingine naona wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, yuko ta marbuta na sehemu yuko ta maftuha. Maana yake nini? Ulama wanasema ta mabsuta maana yake neema hii nyinyi unaona hapa yuko mbele yenu, unaona, unamgusa, unaona. Mungu kakuweka ala hasbi siyaq, kakuwekea wazi. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Mungu amekupeni yote wewe umeomba Mola wako. Hii neema wewe umeomba, umegusa, kaweka hii maftuha. Lakini katika sura nyingine neema ile kafundisha akamalizia Allah aya, inna Allah la ghafurur rahim, neema ya akhira hii maghfira wa rahma akhira hatujui, Allah kafunga. Namalizia sura Wadhuha, Mungu anamwambia Mtume sallam, amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hii ta marbuta sio maftuha, kafunga neema hii ipo, lakini sisi hatuoni, ghaiba anna. Kwa nini? Mungu awali kasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, fi'il hayupo, kaweka hii Qur'ani ni mu'jiz fi balaghatihi wa fi fasahatihi wa fi rasmihi. والآن المقام والمجال لسماحة شيخنا ومفتي الديار الدكتور أبو بكر بن زبير بن علي، فليتفضل مشكورا مأجورا وجزاكم الله خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والشكر له على جزيل الإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله سادة الأعلام. أما بعد، Mheshimiwa mwenyeji wetu Sharif Saidi, mwenyeji wetu mwingine na mratibu wa shughuli hii Sheikh Nuruddin Kishki, Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walidi Ibn Sheikh Alhadi Omar, Sheikh Alhadi mwenyekiti wa maridhiano taifa, Sheikh Rais wa Kibari Ulama, hadhiri wote mliohudhuria na mashekhe wote wa wilaya, kata, kubalini niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mfumo walioupanga, na niwapongeze kwa jambo kubwa walilolifanya, ni dua kubwa sana ya kusomwa Taala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudio Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha amani tuliyokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi na halifanyi ila yule ambaye ana uwezo wa kuzingatia mambo sana. Nuruddin Kishki pamoja na wenzao waliowazunguka. Hili ni moja tu kwanza ni jambo kubwa sana kwa wakati tuliokuwa nao sisi. Lakini pia niwapongeze wahadhiri katika mada zilizopangwa na mratibu Sheikh Nuruddin Kishki, nizipitie nione kama zafaa kutolewa au hazifai. Na mimi nikazipitia nikasema ambazo zinahitajika sana katika kipindi tulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri na wenzake ambao wameshirikiana. Niwapongeze wahadhiri, nimemfuatilia mmoja mmoja, nimeingia mada ya mwanzo inakushakwisha ya Sheikh Suleiman Bane rafiki yangu na mashekhe wengine wote ambao wametoa mada hapa, nawapongeza na namuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu atubakishie, waendelee kutoa faida ya jambo kama hili. Mimi nimepanga nitoe salamu tu, nisiseme, kwa sababu katika zile mada kuna maneno ambayo ilikuwa nayasema kutwa nzima siku zote katika hafalati mbalimbali na katika mihadhara mbalimbali na katika shughuli mbalimbali. Katika hadhara hii tulipanga wahadhiri waziseme, na zimesemwa vizuri, zimehudhurishwa vizuri. Niungane na maneno ya aliyesema kilichofanywa na kilichotolewa sasa kikafanywe kazi. Yale ukishaelezwa hakuna haja tena ya kueleza sana, sisi tukafanyie kazi, kwa sababu lengo ni lile lile tu la amani, lengo ni la uzalendo, lengo ni la uelewa, lengo ni la kuacha kukurupuka, lengo ni kuona kwamba wajibu wa Muislamu ni upi. Haya mambo yameshaelezwa kwa fasaha na kwa maelezo mapana. Mimi niungane naye yule aliyesema mwanzo, na mimi niseme kwamba yashikeni haya yaliyozungumzwa, tukitoka hapa twende tukafanyie kazi.
Ninachokisisitiza ni tarehe 29 ambayo Sheikh wa mkoa akaieleza hapa. Tarehe 29 mwezi huu wa 10 Oktoba, siku ya Jumatano, Waislamu wote tutoke tulivu, uendelee na shughuli zako za kawaida. Endelea. 25 bado watu hawajaelewa, ndio kama kwamba watu wanaanza sasa. Twendeni tukapige kura kama tulivyokuwa tunapiga zamani bwana. Tupigeni kura kwa utulivu, kwa amani. Jambo kubwa, tukishamaliza kura tuna mambo yetu. Kabla ya uchaguzi tuna mambo yetu, na mpaka sasa tuna mambo yetu. Tutafanya kazi zetu, wafanya biashara biashara zao, wafanya kazi za utumishi wanafanya kazi za utumishi, wanafanya kazi zao kwa mujibu wa ajira zao, mambo yao mbalimbali wanafanya, na miaka yote wanafanya kazi zao. Wakati wa uchaguzi, siku ya kupiga kura, wanakwenda kupiga kura, kisha wanarudi katika majumba yao. Hayo hayo tulikuwa tunafanya kule nyuma ndio yafanyike tarehe 29. Watu waende wakapiga kura, warudi kwa salama na kwa amani. Mchague wewe unayemuona anakufaa, ila chaguo zuri ni ile lililokuwa bora tu. Ameligusa Sheikh wa mkoa, sitaki kurudia. Kupiga kura ndio haki ya kidemokrasia umekamilisha. Kupiga kura ndio umelitendea taifa jambo jema. Kupiga kura ndio mustakabali wako wewe. Kisha jua kwamba demokrasia inaanzia wapi. Demokrasia inaanzia kwenye kura yako, ndio demokrasia inapoanzia pale. Kwa hiyo ukapige kura. Hayo ndio maneno yangu kama wasia na nasaha katika kipindi hiki, huku tukiungana ombe Mungu kipindi hiki chote kama tulivyokuwa tunamuomba mwanzo. Kwani Waislamu si ndio kazi yao ni kuomba Mungu? Dua ndio silaha kubwa ya Muislamu. Muislamu hana silaha nyingine, silaha yake ni dua tu, na wala hatufundishwi kwamba tufanya dua kwa sababu ya shinikizo la watu fulani ndio wametuambia tufanye dua. Ndio Uislamu wenyewe sisi kufanya dua. Kufanya dua ndio mambo yetu. Kufanya dua ndio mambo yetu. Nilizungumza juzi jana Tanga, msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Ijumaa moja Donge pale. Nikasema dua yatakiwa isomwe nayo inachukua nafasi ya nguzo ambayo ni Suratul Fatiha, au imeshuhuri kwa jina la Alhamdu. Kipande cha mwanzo mpaka katikati ni thanaa, ni kumsifu Mungu tu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yote hayo ni kumsifu Mungu tu. Lakini cha pili mpaka mwisho ni kipande cha dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuonesha kwamba dua ni kitu muhimu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupitishe katika uchaguzi huu kwa salama na kwa amani. Na nikubaliane na maneno yaliyozungumza mmoja hapa, kama labda Sheikh Nuruddin Kishki au nani, sikumzingatia vizuri. Alisema sisi hatuzungumzi kwa kushinikizwa, wala iwe twazungumza amani kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatuambia kazungumzeni amani, kazungumzeni amani. Hatuzungumzi hivyo. Amani hatukuanza leo. Amani tumeanza muda mrefu.
Mamufti wote waliopita, mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed pamoja na Baba Askofu Sendoro walianzisha kamati za amani nchini kupitia mikoa zama hizo. Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed na Askofu Sendoro walianzisha, kukawa kuna kamati zilizoko mikoani za mambo ya amani. Haya, kipindi kile kulikuwa na vurugu gani? Kipindi kile kulikuwa na jambo gani? Kulikuwa hakuna jambo. Zikenda mpaka akaja mufti mwingine Sheikh Isa Shaaban Simba, zikaendelea na huyu mtoto Sheikh Al-Hadi alisimamia sana masuala hayo, alisimamia sana masuala hayo. Ikawa kama hana mawaidha, mawaidha yake ni hayo hayo, kama kaishiwa mawaidha hivi. Lakini katika kufata habari ya zile kamati za amani, waliona Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Juma mufti wa mwanzo na Waislamu na viongozi waliokuwako katika kipindi kile, na mimi ni mmoja wapo kwa sababu nilikuwa mjumbe wa baraza la ulama kipindi cha Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed kwa kunichagua mwenyewe. Tukasimamia mambo ya amani. Kipindi cha Sheikh Isa Shabani nikawa mjumbe wa baraza la ulama, kisha nikawa naibu mufti. Tukasimamia mambo hayo na masheikh zetu wa mikoa wote wakatusaidia wilaya mpaka kwenye misikiti, na mpaka kipindi hiki sasa tunaendelea. Alafu atokea mtu anaona jambo jipya eti tumeanza jana. Jalla jalalu. Kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Mtu kuwa na kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya zamani tuendelea, na ni kwa kuwa ni amri ya Mungu. Hata huo Uislamu wenyewe tunaojifakharisha nao, maana yake ni amani. Katiririka hapa Sheikh Al-Hadi Salum na aya za amani, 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 salamun qawlan min rabbir rahim, zote amani, amani. Yani Mungu atawaamkia watu wa peponi kwa maneno hayo, anawaamkia watu wa peponi, watu wa peponi na wao wenyewe kwa wenyewe wanaamkia na maamkizi, watahiyatuhum fiha salam, ni amani tu. Sasa amani imezungumzwa katika Qur'ani kila mahala, wewe tuambie ndio tuanza sasa. Jamani, mbona watu wanashindwa kuelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nisisitize kwamba jambo la kuendelea kuizungumza amani ni wajibu wa kila Muislamu, wajibu wa wanazuoni, wajibu wa mashekhe, mambo yao ya zamani, mambo yao ya kitabu chao Qur'ani. Kwani Qur'ani imeteremka lini mpaka liwe jambo jipya? Sheikh Suleiman Banda, Qur'ani imetoka iteremke miaka 1000 na ngapi bwana? Kwa hesabu za Hijra 47, lakini nyuma kidogo kabla ya taa Hijra imeshuka Qur'an. Umeeleweka? Toka wakati huo Qur'ani inazungumza amani. Sisi tuna quote kutoka katika Qur'ani iliyoshuka miaka hiyo elfu ngapi na moja, 1447, ni karibu na 50 na kitu hivi. Haya, 53, 1453 zimepigwa hesabu hapa. 1453 Qur'ani ilikuwa ikizungumza amani kipindi hicho. Sisi tunachukua Qur'ani iliyoshuka miaka hiyo yote, miaka 13 Madina, 13 na 10 asbaha kam 23. Naam, nasikia bwana, wote wamezungumza ni aya tu, hadithi tu, aya tu, hadithi tu. Kasema Sheikh Abdullah Ndauga hapa, aya tu, hadithi tu. Wamechelewa, lakini kwa sababu wamekumbuka, ndio miaka hiyo nimejaribu nyuma mpate kuelewa kwamba hili jambo alikuanza sasa, limeanza muda mrefu sana. Lakini jambo jingine ni hilo la kwenda kutumia demokrasia yako, haki yako ya kidemokrasia kupiga kura. Kwa sababu gani? Hata kama una chuki na mtu, kwa mfano, hata kama una chuki na mtu unajihangaisha, yani akili haikubali na mantiki haikubali. Ukiwa na chuki ya mtu au una chuki na mtu, hutaki kupiga kura kwa sababu una chuki naye, si atachaguliwa yule ambaye wewe humtaki. Chuki ni kupiga kura, sio chuki kuacha kupiga kura. Unajihangaisha bure.
Imeleka eh? Usisuse bwana, nenda kapige kura, kwa sababu taifa linategemea kura yako. Demokrasia inaanzia kwenye kura yako. Kapige kura, na kura ni Uislamu. Tulisema hii mada iache kwa sababu ndefu sana, ilikuwa izungumzwa na shekhe mmoja alipangwa hapa, tukasema hii acheni, ndefu mno hii. Hawa watakaozungumza itakuwa tayari tafsiri ya kura tu, kuonesha kura ina uhalali katika Uislamu au haina. Jamani, kuna Kiswahili kinasema elimu ndogo udhia. Taallam fa innal ilma zainun li ahli, jifunze kwa yule mwenyewe. Lazima ujifunze ilmu. Dini hii sio elimu ya kijingajinga, wala sio dini ya kushinikiza shinikizo wala kuamrishwa amrishwa. Sisi tunaangalia, je, Qur'ani imesema? Imesema, basi tayari. Mtume kasema, kasema, khalas. Tunafuata hayo. Ndio maana unaona tunazungumzia amani. Ndugu zangu Waislamu, mimi niwaombe, ngojeni nikupeni mfano mmoja mzuri. Kule kwetu kijijini kuna miaka fulani babangu aliugua. Sasa nikienda kumuuguza, nikitaka kurudi ndani, naambia kaa tu bwana hapa. Kaa ni kifo nione. Sheikh Zubair ibn Ali. Ikatokea kuna uchaguzi wa zile serikali za vijiji vya mtaa sijui nini. Na msikiti pale umejengwa zamani na wazee. Lakini upande ubavu wa pili kuna jamaa mmoja ana pesa pesa afu kiburi. Kiburi, sasa tunajenga tu hapa, tunatengeneza hapa, tunanunua. Tunajenga baa. What? Uislamu dini ya utulivu. Alafu nikafikiria nikaona dawa yake nini? Nikaingia katika serikali ya kijiji. Nikaingia katika uchaguzi. Bahati nzuri ni mtu napendwa na watu, kuingia katika uchaguzi 100 kwa 100 nikapata kura 100 kwa 100. Kasema sasa watanitambua kwenye vikao. Kwenye vikao tulipofika, kitu cha kwanza nilicheza na ile nyumba tu kwamba haina ruhusa kwa nini kuweka baa pale, kwa sababu hakuna aliyekubali. Lazima tujue sisi tukubaliane na huyu kwamba inafaa kuweka baa, haifai kuweka baa hapa. Kwa hiyo ikafutwa kwa nguvu zilizokuwa nazo kwa kuingia mle ndani ya ule uchaguzi wa zile serikali. Ile jambo likawa limekufa na salama ikapatikana, na baadaye ikaja baraka, nikija kuinunua mimi ile, alafu nikaitoa kwenye msikiti.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa ningesusa kuingia katika uchaguzi, yule bwana angenunua na angeweka baa, na tungeendelea kuwa tunapata tabu ya kuswali, na huku watu wengine wanaendelea kunywa la msingi, wanakula ulaka, pombe za mnazi, walikuwa wanafanya namna hiyo. Lakini niliingia nikapigiwa kura. Sasa na wewe Muislamu usijifiche ukaacha kwenda kupiga kura. Kapige kura ili umchague mtu unayemwona ana maslaha na wewe na ana maslaha na taifa hili. Nadhani tumeelewana masheikh. Kingine, ukiamka asubuhi unamwomba dua, unamwomba Mwenyezi Mungu katika sala zako, dubura kulli sala. Mtume mwenyewe amemuomba, amewahi kuomba mwezi mzima. Subhanahu wa Ta'ala, katika kuonesha umuhimu wa ilhah katika mambo ya dua. Sasa na sisi tuendelee. Baada ya kumaliza akasali rakaa mbili. Qudhiyat hajatuhu kainatan makanat. Dua Qur'ani imesomwa hapa khitima 4 na tutamaliza na khitima ya 5. Alafu sasa sisi ni umati Muhammad, umati gani? Sisi umati Muhammad, sio umati Muhammadi. Mnasoma Qur'ani hapa, mambo yatakuwa tu biidhnillah taala.
Na Mwenyezi Mungu atatuepushia katika nchi yetu mabalaa. Tuwe watulivu. Watulivu ndio kawaida. Tumfuateni Mtume. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume na masahaba kina Sayyidina Umar na wengine. Kisha Myahudi yule akampiga jikofi Mtume kwenye mgongo, puu. We. Anataka kumtia nguvuni. Akamnyaka. Kisha Mtume akamwambia mwache. Hawezi kuwa mtu ana akili sana. Wewe Myahudi ni vipi bwana? Ni kipi kilichokupelekea mpaka wewe umenipiga kofi kubwa sana mgongoni? Kuna nini kwani? Akamwambia mimi nimesoma katika mimi vitabu vya tangu vilivyotangulia nimesoma. Wakina Taurati, Injili, Zaburi, nimesoma vitabu vya nyuma vyote. Nikapata habari kuna mtume atakayekuja zamani. Mtume huyu mpole sana, mtu wa huruma, hachukulii jambo kwa ghafla, hafanyi fujo tu pale jambo, halipishi visasi vya aina hiyo. Ni mtu ambaye kila jambo analifanya kwa utuvu. Na huyo mtume ndio atakayekuwa mtume wa mwisho. Sasa nilikuwa nina wasiwasi, ni wewe au bado yuko mwingine baadaye mbele? Sifa zipo. Sallu ala Muhammad. Nimetume mpole, ana huruma, hana haraka ya jambo na nini. Lakini utapigwa kofi kofi hapa, tutakuwa badala kuna nini, hata aya tutakimbia, hadi zote tutakimbia, itakuwa mdomo uko hivi tu. Kwa hiyo tuwe watuvu kipindi hiki, tuwe watulivu, tuwe wakimya, tuwe kukaa na wenzetu wasiokuwa Waislamu kwa wema, ni wenzetu. Na tumeambiwa katika Qur'ani, si ndio 53 imeshuka kuanzia wakati huo ndani ya miaka 23. Lakini Mungu anasema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an taza kuamiliana na watu kama hao. At-ta'amul ma'a ghairi al-muslimin, ili wamuone mtume anafanya nini. Na kuna kipindi akamwambia Muhammad, sisi kama ule wakati wetu wa sala umefika. Akamwambia sala nini? Hakusema namna mtume sala. Angalia namna mtume alivyokuwa. Sayyidina Umar ndio namna hiyo. Mtume alimuona bwana mmoja bedui msikitini, kabanwa, masahaba wanatetemeka, wanataka kwenda kumchukua, kumnyanyua, waende kambamize, kutokana msimkatishe mkojo wake. Endelee mpaka mwisho. La tuzrimu, msimkatishe mkojo wake. Masahaba wanamsikia mtume wakanyamaza, wakamwachia akakojoa mpaka mwisho. Kisha akaitisha chombo cha maji, hakusafisha yeye, walisafisha sisi. Aje akojoe mtu hapo, tapo wewe utasafisha hapa mpaka na mikwaju bakora, jamaa wewe takuletea mchezo hapa na nini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa kama hiyo. Mwenye kufunga afunge, mwenye kuomba dua aombe, mwenye kusoma Qur'ani asomwe, mwenye kujua mambo ya tarehe, hapana, tarehe 25 leo, kesho tarehe 26, tarehe 27 tuendelee na kuna kongamano kubwa kule na kwa salama na kwa amani, na nchi iwe katika salama na amani. Utoke kwa salama na amani, wewe na wale muendelee na alasiri zenu, muendelee na ibada zenu, muendelee na bishara zenu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe maliza kabisa, mimi nawapanga vijana hapa. Msamamusho na masomo kwa dakika 10.
Mashallah, tabarakallah. Kalima ya mzazi kwa watoto wake, kalima ini. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie taufiki.
yastami'una alkalima fayattabi'una ahsana. Mmestuka sana baadhi ya watu Mheshimiwa Mufti aliposema kwa Doktor mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kumuita mtoto hakui kwa mzazi wake, hata kama mtoto huyo ana miaka 100, akiwa mbele ya baba anakuwa ni mtoto. Kiache. Yani mzazi ni mzazi tu, anaweza kutamka lolote kwa mtoto wake. Mheshimiwa Mufti, kama ambavyo mwanzo tulitamka kwamba zimesomwa Qur'an, Jibril alayhi salatu wasalam alikuja mwanzo wa mwisho akamwambia inna as-salata baina hadhaini, saa 9 na dakika 17 18, huko mbali sana. Sisi tutakuwa baada ya dua na baada ya dua tutakwenda kwenye swala, dua na baada ya dua tutakwenda kwenye swala inshallah. Kama ambavyo mwanzo tuliweka nia upendo ya Al-Hikma, iombeni khairi na baraka, Allah ajalie kwa viongozi wake moyo wa ikhlasi na uchamungu, aende afanye wepesi yale mazito ayafanye mepesi na kila
أضاء لهم مشوا فيه إذا أظلم عليهم قوم ولو شاء الله لذهب بسم الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من سورة من مثل شهداءكم إن كنتم صادقين فلم تفعلوا لن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. قالوا هذا الذي رزقنا من قبل أتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا. ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا به كثيرا ويضل الفاسقين الذين ينقضون عهد الله بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل فأولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني فيها من فيها يسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إن الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسماء فلما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إبليس أبى واستكبر وكان فيها. قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه فزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. قلنا اهبطوا بعضكم بعضا عدو لكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق أنتم تعلمون. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين ظلموا أذكر التي أنعمت عليكم إني فضلتكم على العالمين اتقوا يوما الذي نفس نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا أخذ منها ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم ثم دخلوا الجنة أنتم غافلون بين ذلك إذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم ظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 قد علم كل الموت. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. لا تستبدلوا الذين هادوا والنصارى الصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. وقال عليكم الذين أنعمت عليهم منكم فاستبدلوا فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا إنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الأرض مسلمة لا شاة فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها كذلك إلا ما تعرفون لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم بعد ذلك فهي كالحجارة أشد قسوة من من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء إن منها لما يهبط من خشية. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا قال فلما كتبت لهم أيديهم ولم يكسبوا بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار فيها خالدون. وأنتم تشهدون. ثم أنتم تقتلوا نفسكم دخلوا نفسكم جزاء من يفعل ذلك منكم الآخرة في الدنيا ما تردون أشداد الله بغافك الذين اشتروا الآيات من الآخرة بالآخرة عذاب لهم وصون. لقد آتينا موسى كتابا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما مسلمة لك أجل ما نسكن